Mheshimiwa the fifth His Excellency Raila Amolo Odinga na msafara wote, sisi kwanza tunakushukuru sana kwa kuweza kutimiza ahadi yako ya kutembea hapa Tana katika misafari yako ili uweze kuzungumza na wananchi wako wa hapa Tana. Mumemkaribisha Raila Amolo Odinga? Mumemkaribisha au sivyo? Basi mheshimiwa, mimi yangu yatakuwa machache. Tana River hii mheshimiwa, kusema ukweli, imebaki nyuma sana kimaendeleo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kule Mombasa imefunguka, Kilifi imefunguka, Lamu sasa imefunguka, Kwale imefunguka, Taita imefunguka, lakini Tana River hii, Mheshimiwa Rais wetu wa tano, imebaki nyuma sana kimaendeleo. Sisi kama serikali ya kaunti tumeingia na tukaanza mikakati ya kuifufua Tana katika sekta zote. Tumejaribu kufufua sekta ya kilimo, tumefanya miundo misingi ya barabara, tumefanya mambo ya ufugaji, tumefanya uvuvi, tumeufufua, na juzi tumeweka shilingi milioni 75 ili kina mama, vijana na PWDs waweze kuchukua mikopo midogo midogo wajiendeleze, kwa sababu ya kupigana na umaskini. Mheshimiwa, umaskini wa mfuko katika Tana sasa uko katika kiwango cha asilimia 62, na umaskini wa chakula, yaani uhaba wa chakula, sasa unasimama kiwango cha asilimia 60 kutoka asilimia 64.7 wakati sisi tulichukua. Ukweli ni kwamba Tana River ina uwezo mkubwa sana, lakini mtazamo wa serikali zilizopita hazikuweza kuifungua Tana. Na sisi imani yetu, imani ya Watana ni kwamba wewe ukichukua hatamu ya urais tarehe 9, Injinia Dokta Raila Amolo Odinga ndiyo utafungua uchumi wa Tana River hii ili tupunguze umaskini wa chakula na umaskini wa fedha. Tumekaa na wazee hawa wote, na mimi nataka kuwashukuru kina mama, wazee na vijana wa jamii zote, ingawaje sherehe hii ya leo imelenga sana, imetayarishwa na jamii ya Wapokomo na wale jamii za Mtoni, lakini hata wale wengine wote nia yao ni kwamba Daktari Dhadho Gaddae Godhana awe gavana wao tarehe 9. Wewe ukiwa rais hapa anakuwa Godhana ndio rais. Na nashukuru pia ya kwamba leo hii wamenitawaza rasmi kuwa kiongozi wao kwa ngazi hata za kitaifa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Na wewe ulikuwa umeanza mbele ukanipa direct nomination kwa chama cha ODM. Sasa mimi ninachokuomba mheshimiwa, watu hawa wote nia zao ni kwamba wewe tarehe 9 uingie Ikulu. Sisi tumeamua, tumemaliza, Tana River is locked. Kweli si kweli? Tana River is locked. Hiyo barabara tunasema ni ile uliidhinisha kitambo, kuanzia Hola kwenda Waldena, Kitui mpaka Nairobi. Tuliipitisha tukiwa na wewe. Mambo ya barabara hii nyingine ni wewe, mambo ya kiwanja cha ndege ni wewe, mambo ya irrigation scheme tuliipanua na wewe. Sasa tuko na safari ndefu, Meja Godana na Daktari Raila Amolo Odinga.
Pia mimi nataka kuwasihi nyinyi Wanatana, nataka niwasihi sana. Siasa yetu ilikuwa mbaya kwa muda mrefu, imekuwa ni siasa ya ukabila, siasa ya mafarakano na kutengana sisi kwa sisi. Kwa hiki kipindi cha miaka 5, amani ile mmeweka imetuwezesha sisi kuyafanya yale mambo tumefanya. Kwa hiyo nawaomba tena, amani ile tumekuwa nayo tuidumishe. Sawa sawa sawa. La mwisho, naomba msimpatie Mheshimiwa Raila Odinga uzito. Wakati tunamchagua Raila Amolo Odinga kama rais, tusiende kuweka wabunge na maseneta wapinzani. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa sababu hiyo mtakuwa mnamvunja nguvu rais wetu Raila Amolo Odinga, ambaye tuna matumaini makubwa ya kwamba yeye atabadilisha Tana. Na pia vile vile, wakati tunaenda kupiga kura ya gavana, usisahau ati unamchagua gavana alafu chini unamwekea wapinzani. Hapo utakuwa umempatia nguvu lile jidude linazungumziwa hapa. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Semeni Raila Amolo. Raila Amolo. Raila Amolo. Basi wacha nichukue fursa hii sasa. Nataka mujipange. Sasa tunamleta baba.